Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comments za watu hapa zimezidi kuwa nyingi sana baada ya wadaku kuwa wameposti bwana Zari the Boss Lady akiwa anakula burudani na video kama yote akiwa amening'iniza miguu yake kwa yule mshikaji, alafu mshikaji amemshika mdogo mdogo, yuko busy na simu, alafu mshikaji anapoonekana yani mtu fulani hivi ambaye yani hataki show off.
Hataki show off yani. Hataki kuonyesha onyeshana mimi.
Alafu jamaa yuko busy ana chat kutafuta madili.
Unajua ukiona mtu huyo basi ujue ana pesa. Yaani ukiona mtu ambaye hana shoboshobo nini, kwa sababu Zari ana jina, aanze kunyonyoa labda si au anaangalia angalia anacheka cheka, yuko busy.
Kwamba kamera aanze kunyanyua tu mikono nini.
Yaani yuko busy na mambo yake, maanake ni mtu pesa, afu ye ni maarufu kwa watu wake. Wanamheshimu, lakini maarufu wa mtandaoni huku wakina nani nani huku wa Mbeya mtandaoni hataki.
Anasema use kama sijui nini.
Mara kalipukiwa na bomu, si mara bosi kama nini. Fresh. Kinachoongea ni pesa. Mtaongea mengi lakini bosi ni hela.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, huyu mzee baba mbona kama kalipukiwa na bomu, maana si kwa rangi hii jamani. Jamani, jamani.
Hiyo ni mtoto wa kike? Sawa sawa, watoto wa kike si unabagua. Nikajua ni mwanaume anaongea hii maneno kama hayo.
Huyu hapa anasema kwamba da, mwanaume kaa giza la uvungu. Jamani.
Watu yani Zari watamchamba.
Eti rangi kama eti rangi kama giza la uvungu.
Zari watamchamba,
Huyu maana hawa ni timu nani hao?
hata timu Hamisa.
Au ni timu Zari ambayo alikuwa anapenda kapu yake Zari na Diamond.
Au walikuwa takiwa wange unajua wanawake wanapenda wanaume fulani hivi. Kuna wengi, mimi nahisi kama vile wengi wanapendaga mwanaume fulani ambao ni unacheki ndo angetokea lishikaji ambao lina uzuri, linafunika hata kina Mondi kina nani wote ambao kupita na Zari. Anasema unaona sasa hapa tumepata mwanaume shemeji, lakini sasa wanashaanza kumkosoa watu wengine, mara mweusi kama nini jamani.
Jamani.
Haya bana.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, mwacheni Zari, kila mtu ale raha yake bwana. Huyu mwingine akasema kwamba yani Zari ni pambe tu. Kwa sababu kwamba du ni mweusi kama usiku wa dhambi. Jamani. Jamani.
Siku atakapokwisha.
Yeah, huyu amesema kwamba da. Huyu hapa anasema kwamba huyu bibi akiona Diamond yupo na watoto wake lazima King Bae afufuliwe. Kuzimu kuletwa duniani. Hivi unakumbuka kipindi kile watu wameuliza Zari the Boss Lady King Bae yuko wapi?
Kendani.
Akasema ashakufa.
Ashakufa.
So, kwa hiyo hapa anasema kwamba hadi Zari akiona geti Diamond ameanza kuwapost watoto wake, anamfufua King Bae.
Ashakufa. Jamani. Lakini Mondi sasa mwenyewe anajua kwamba Zari ana mahusiano mengine.
Yeah, alisema.
Anajua kabisa. Kwa hiyo yani hapo hamshtui. Maanake sio, yani maanake anafanya tu kwa sababu wakati umefika kumuonyesha mpenzi wake, na sio kwamba anafanya kwa ajili ya kumshtua Diamond au si kuwashtua kina nani, hapana. Yule mwanaume inaonekana alikuwepo toka zamani na Mondi alikuwa anafahamu. Kwa sababu Mondi mwenyewe anasema kwamba hivi ana mahusiano yake mapya sasa hivi.
Anafahamu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba zinazoumia ni sehemu za siri. Alafu akacheka. Huyu mwingine akasema kwamba anasema kwamba da, Zari ameshindwa kabisa kuvumilia. Anananilie mpaka kwenye miguu. Jamani. Kasa kwamba enjoy Zari, enjoy kwa raha zako. Mtu asikupangie maisha.
Wewe ndio umeshaamua hivyo.
Huyu amesema kwamba Kiwibae mkubwa, kwamba mkubwa wake na Yobo.
Kiwi bai.
Kiwibae maana yake ni
Si ile kiwi dawa ya viatu ile.
kwamba ni nyeusi kama bae.
Hata yani kiwi bai.
Nani
Mwezi kama jamani.
ile hey.
Ila Watanzania. Watanzania.
Kwa namuita Kiwibae.
Kiwi bai. Eti ndugu yake na Mzee Yobo. Ila nchi jamani, naipenda nchi yangu Tanzania.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, nataka tu avue hiyo kofia, yani hapo ndo nitachukua zangu point na kuchapa mwendo.
Hapana, Tanzania hapana.
Huyu hapa anasema kwamba akivua simu angalia usije ukatupa simu. Weka mbali na watoto wasione.
Simu yako. Maanake akivuna anaweza akakimbia.
Eti akivua hiyo kofia angalia usije ukatupa simu, shauri yako, au unatakiwa uweke mbali na watoto wasione watoto.
Kwa maanake hivi Zari akipita akaona hizi comment anajisikiaje?
Vibaya sana.
Unajua ndo waga yule tuliona ilikuwa siku ile amemposti. Kuna mtu akawa anasema kwamba hivi yani mimi Nilikuwa nampenda, nijitahidi kumpenda sana mume wangu na sura yake hiyo hiyo, lakini maneno ya watu sasa, marafiki zangu, nikajikuta nikawa naumia, nikaamua kumwacha. Kwa hiyo unaweza kufikia ukafanya maamuzi ya kumwacha mpenzi wako kwa sababu ya maneno ya watu.
Maneno ya watu suma anaponya na naua.
Kwa maana yake unaweza mtu anasema yani hapana kwa kweli usio, hapana hii sio sura yani.
Yaani mimi hadi Instagram ona anavyonicheka.
Yani check kila mtu yani Insta nimempost lakini kila mtu anatania mpaka mashoga zangu ananiambia lakini umekosa nini? Kwa hiyo hapo unajikuta unaamua kufanya maamuzi magumu.
Eti hadi mashoga zangu ananiambia tumekosa nini?
Umekosa nini? Wewe mbona mzuri? Mbona una kila sifa unavutia, alafu mbona umeng'ang'ana na huyu mwanamke? Kuna nini? Amekufanyia nini huyu? Amekuwekea dawa nini? Unajua unakimbilia kulogwa yani unakimbilia tu kama hata kama amekufanyia mauzauza huyu. Kumbe hapana, maupendo tu, ma true love.
Kweli. Huyu mwingine hasa kwamba huyu Zari atafia penzini walai. Kuna sasa kwamba Zari Boss Lady ndio kweli umemkataa kijana wetu, kwamba ndio kweli umemkataa kijana wetu Diamond Platnumz japokuwa ni jogoo asiyetulia, kupandilia mpaka bata. So kwamba umechukua hilo jitu jeusi linaoga oili na kujipaka grease nyeusi, mtakuwa kama mtu na giza.
Jamani, jamani. Sio mimi jamani. Sio sisi.
Anasema kwamba Zari ndo kweli kabisa umemkataa kijana wetu Diamond japokuwa ni jogoo asiyetulia kupandilia mpaka bata. Umeamua kuchukua jitu jeusi linaoga oili na kujipaka grisi. Jamani.
Hapana.
Huyu anasema kwamba kuwa mzuri jamani, kwa sababu kwamba bwana we mapenzi upofu bwana, hapo mama la mama haoni mpaka kuona heri kwamba kwamba mama la mama hapo haoni. Anaona kwa kwamba mpaka hilo giza ambalo wewe unaliona yeye anaona ni mwangaza. Kwa sababu kwamba yani mimi nampenda Tanasha Donna Oketch, huwezi ona akashikwa na mwanaume except Diamond pekee. Tanasha ni mwanamke anayejiheshimu sana. I wish Diamond amuoe.
Namkubali sana.
Hapo timu Tanasha sasa wanaanza kujichukulia point.
Kila point kwamba unaona sasa hivi Tanasha toka ameachana na Mondi, hatujai kuona akiwa na mwanaume mwingine.
Kwa sababu kwamba na pia wasiojielewa watapata tabu sana. Zari anawapelekesha anavyotaka. Alisema Insta imepoa. Hii akaitengeneza wajinga wamwongelee. Mimi wala sioni ya ajabu, maana kawajua bila yeye vibando havinunuliwi. Anasema Zari wangu, cheza na akili zao, maana wana vichwa vya panzi.
Ni hatari. Maana wana vichwa vya panzi.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba naona bai wake anajichubua, kwamba anajichubua mkono tu, lakini uso ni kama giza la wachawi. Lo, anasema acha mtoto kwamba acha mtoto awe shosti yetu tu, hakuna namna, bibi mzima hovyo. Mwingine sasa kwamba yote haya kayataka kakaangu. Kajituma vizuri. Kakaangu Simba kajituma vizuri. Na maana gani?
Kaje kufanyaje yani?
Sijui. Au mwingine akasema kwamba haya ndo mahaba, acha we hadi ukucha ndo una testi joto la maji kabla COVID-19 apewe kipimo. Kwa sasa kwamba sasa baba mweusi T akicheka unaona meno tu. Basi mwenyewe unajisheua, kwamba basi mwenyewe anajisheua na kofia yake kama vunja bei. Unajua kwamba anajua atapata spotlight Tanzania ajulikane. Pyu.
Wanamkataa.
Kwamba eti hapo anajua uko Tanzania mimi nishatoboa.
Nitajulikana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.